Ndugu wajumbe, kwa kuzingatia takwimu za kihistoria na maoteo, wakala unatarajia kutekeleza bajeti ya kati ya shilingi bilioni 400 na bilioni 600 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Vile vile unatarajiwa kutekeleza miradi ya maendeleo isiyopungua 50 kwa fedha za ndani na ruzuku na miradi ya washitili isiyopungua 400 pamoja na kuzalisha ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zisizopungua 8,000. Ndugu wajumbe, kwa kuzingatia mipango mikubwa iliyopo, ni wazi kwamba timu hii inalo jukumu kubwa la kuhakikisha inakuja na mikakati madhubuti inayotekelezeka kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu wajumbe, niwaombe tena na kuwasihi kwa dhati ya moyo wangu kutumia fursa hii adhimu kwa uaminifu, kwa akili zenu, kwa nguvu zenu, kwa utaalamu wenu, kila mmoja kwa kadri ya vipawa alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, kutekeleza jukumu hili muhimu kwa weledi wa hali ya juu. Baada ya kusema haya machache, nadhani mengi kidogo, nitamke sasa kuwa kazi hii ya mapitio ya mpango mkakati wa Wakala wa Majengo Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 imefunguliwa rasmi. Mungu awabariki sana.
Watu wa wizara tunadili na sera, ila kama hao wakala wanaotekeleza zile sera ambazo zilizoundwa na wizara. Kwa hiyo tumeshiriki hapa ili kuunganisha sera na utekelezaji ili uweze kutekelezwa kwa ufanisi.
Mpango mkakati wa taasisi yoyote ndio ule ambao unatoa dira, na kwa sasa kwa utaratibu wa Tanzania ambavyo tunafanya mpango mkakati unakuwa ni wa miaka 5 ukiwa unaendana na ile mipango mikuu ya kitaifa.
Namna washiriki wanavyoshiriki kwa maana ya kuwa active na kuchangia, wanaonesha wanauelewa wa kutosha juu ya mikakati mbalimbali ya serikali na hasa lile lengo letu ambapo kwa mpango mkakati huu tunaoandaa, lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba mpango mkakati wa wakala unarandana na mikakati mbalimbali ya serikali na mikakati mingine ambayo ipo. Kwa hiyo ni matarajio kwamba baada ya kukamilika kwa zoezi hili tutakuwa na mpango mkakati ambao utaisaidia pia, utasaidia katika kutekeleza malengo makubwa ya serikali, kwa sababu kwa kiasi kikubwa mpango mkakati huu utahakikisha kwamba umebeba yale malengo yote ya serikali ambayo kwa upande wa TBA tunapaswa kuyatekeleza.